Huku zikiwa zimesalia siku 4 tu kabla ya shule kufunguliwa, ni bayana kuwa maelfu ya wanafunzi huenda wakakosa kurejea shuleni kutokana na matayarisho duni. Wizara ya Elimu inashikilia kuwa lazima masomo yang'oe nanga, wazazi wakijitayarisha kwa muhula wa pili kuziba ufa katika kalenda ya elimu. Steve Shitera anaarifu siku ambayo watu watatu wamefariki na wengine 207 kuambukizwa corona.
Hali ni kama hii katika eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu, shule ya msingi ya Ugenya iliyo na wanafunzi 700 ikiwa imefurika furifuri kutokana na mvua inayoendelea kunyesha nchini. Kumaanisha hapa hapataingilika shule zitakapofunguliwa siku ya Jumatatu. Shule hii ikiwa tu miongoni mwa shule 7 katika eneo hili ambazo hazitafunguliwa kutokana na mafuriko. Wazazi sasa wakilazimika kutengeneza maeneo mbadala ya masomo.
The construction work which is going on is being financed by the community. We did a fundraising, we got some funds. We are putting up 8 classrooms and a staff room.
Na hali ni ile ile katika shule nyingi za umma kote nchini. Katika shule ya msingi ya Wangu mtaani Dandora, hakuna maandalizi yoyote kuweka mbinu za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, huku shule zikitarajiwa kuwapokea wanafunzi wote tarehe 4 mwezi Januari. Waziri Magoha amekiri kwamba itakuwa vigumu kuimarisha miundo msingi shuleni kwa sasa.
There is no country in the world where new classrooms have been built because of the COVID-19 pandemic. I want to plead with our gallant teachers to ensure that they become innovative. For example, in this school, you can see in between the trees, if the weather is as good as it is now, nothing stops the head teacher, who is an excellent teacher, from having classes outside there.
Hayo ni kuhusu shuleni. Jijini, shughuli katika maduka ya kuuza sare zimechacha. Wazazi na wanafunzi wamejitosa katika pilkapilka za lala salama, kwani baada ya miezi 9 nyumbani, wanafunzi wanajiandaa kurudi tena shuleni. Wanasema kwamba wanaingoja Jumatatu tarehe 4 kwa hamu na gamu.
Hadi mamode, lessons, warazi wa chuo. Nilikuwa nimewamiss tu sana tu hizo maschedule za chuo jo.
Tuliambiwa abruptly mpaka tununue mpaka maski 5. Tukaambiwa tununue kibuyu ya sabuni, sanitizer. Sasa hii kama hii bili niko nayo hapa, it's totaling to 7,000. Na lazima mtoto alipiwe school fees yote.
Lakini tunaacha Mungu yote, si hatuna uwezo wa anything.
But we hope for 2021 maybe if things will work out better, kutakuwa safe na tutakuwa at least.
Hauchi hauchi, hatimaye kuna kucha Jumatatu tarehe 4 mwakani, ambapo shule na taasisi zote zitafunguliwa upya kwa masomo. Na mwezi wa kwanza wa masomo bila shaka utatoa taswira kamili iwapo serikali itafua dafu au la. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.